Hivi mchungaji, unaweza ukakaa baa?
Mimi ni nuru. Nuru haiwezi kumulikana nuru kwa nuru. Utawasha mshumaa, utawasha balbu, utawasha tochi zimulikane zenyewe. Nuru inamulika kwenye giza. Yaani mtaji wetu mkubwa sisi ni watu wenye dhambi. Wakisha wenye dhambi hakuna ajira ya kichungaji. Ndio maana mtaji wa polisi wengi wezi. Wakisha wezi na wahalifu unafunga vituo vya polisi, watakula wapi? Wewe tunategemeana ujue, kufa kufana. Wewe ukitenda dhambi sisi ndio mtaji wetu. Tunakuhubiria juu ya dhambi. Kwa hiyo kwenye baa mimi naenda popote natakiwa kwenda. Sio kwenye baa, hata kwenye muziki Sikinde utanikuta. Hawa si wanadamu. Na kule ndo natakiwa nipeleke madhabahu. Kuna watu hawaji kanisani wala msikitini hawaendi. Inabidi tuwafuate huko huko tuwahubirie habari njema. Yesu aliwafuata. Ndio maana walimwambia angalia mwalimu wenu anakaa na watoza ushuru na wenye dhambi, anakaa nao pamoja anakula nao. Ndio maana wakamwita rafiki watoza ushuru na wenye dhambi. Ndio maana mimi nakaa na mateja wananiita mimi pia nakula unga, navuta bangi, kichaa. Unaona? Hata Yesu aliitwa hayo majina. Kwa nini? Alikaa nao. Akina Mathayo aliwaita akakaa nao watoza ushuru na wenye dhambi. Wenye dhambi kwa Wayahudi ni wapagani wasiokuwa na dini. Watoza ushuru ni Wayahudi walio wasaliti. Wayahudi waliosaliti Wayahudi wenzao wakajiunga na serikali ya Kirumi. Walikuwa watu maadui sana kwao kina Mathayo. Yesu alikaa nao. Yesu niambie kukaa kwenye baa, mimi naenda kwenye singeli. Ukaone mashoga yanavyokatika kwenye singeli. Mimi naenda kwenye singeli. Akina Sholo Mwamba huko naenda, akina baba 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 naenda. Mimi si ya Yesu alikuja kwa ajili ya hao. Mwenye afya hahitaji tabibu amesema, bali walio hawawezi. Nyie mkijitenga, kujitenga ndio tafsiri ya Mafarisayo kibiblia, ni watu waliojitenga wakajiona bora, ndio Mafarisayo.
Kwa mantiki hiyo unaweza kuishi nyumba moja na Muislamu
sana. Sio tu kuishi naye, hata ukaa naye chumba kimoja. Sio nyumba moja, hata chumba kimoja. Wewe si mwanadamu, thamani yake iko pale pale. Mambo ya imani na thamani ya mtu vitu viwili tofauti. Machoni pa Mungu ana thamani. Hizi dini zimeletwa na watu. Sisi tuna thamani machoni pa Mungu. Na dini unapewa na watu ukizaliwa. Huzaliwi na dini, unazaliwa mtu, mwanadamu mwenye thamani. Baba yako akiwa Muislamu unakuwa Muislamu. Baba yako akiwa Mkristo unakuwa Mkristo automatically. Yaani huzaliwi hivi. Hata kabila unapewa. Asikudharau mtu kwa dini, wana thamani. Ila kwenye kuishi pamoja hilo jambo lingine. Lakini kwamba mimi naishi na Muislamu nyumba moja, mbona sisi tulikaa nao na kuzikiri tumezikiri. Mimi sio kukaa nao tu. Mimi nimezikiri. Mimi nimeimba kaswida, mimi nimeswali msikitini na kina Sheikh Ashir Hemedi. Mkwe wake Sheikh Idrisa ule Vikuge. Sheikh Ashir Hemedi, mkwe wake Sheikh Idrisa alikuwa sharifu msikiti wa Tambaza. Mimi nimeimba kaswida. Aijana iwanaimu asa dulima. Hao ni watu wa thamani machoni pa Mungu. Ni ndugu zetu. Sisi Waswahili huku Afrika sisi koo zinaingiliana. Mwingine Muislamu, mwingine Mkristo. Wote ndugu. Ndio maana mkianzisha mambo ya kidini tutauana wenyewe. Mambo ya kidini ni ya kijinga huyu. Mimi mjomba wangu anakuwa Muislamu, mama Mkristo. Unaona? Dini tumeletewa hizi. Ukoo mmoja wao Wakristo au Waislamu wote ndugu. Mimi na kaka zangu kule Tabata Waislamu na naenda. Kwa hiyo si wabagui kwenye mambo ya kuishi familia mke na mume, hilo swala lingine. Lakini mambo ya maisha ya kawaida haya, mbona tunaishi? Maduka mengi Kariakoo kule, baadhi ya maduka ya ndugu zetu wa imani nyingi na tunanunua. Huwezi kusema mimi nataka duka la Mkristo, itakuchwea.